Alexander TV for professional update.
Ai mama, nakupenda sana. Awe mama, nitunzie wana na nitakuletea, yeah, uwatunze na wana, yeah. Oi, right, Maxi hii leo hii nipo mbele ya kamera za Alexander Author, tunakuja kupiga mastori moja mbili tatu kufahamu kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea nyumbani kwetu, au sio?
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida tunazidi kuchana mawimbi. Leo tumefanikiwa kupiga sona na jamaa fulani amazing sana kama unavyomuona, anayetambulika kwa jina la Max Vocal. Leo tunakwenda kuweka mambo yote bayana kuhusiana na mambo fulani fulani yaliyokuwa yamejificha chini ya uvungu. Leo tunakwenda kuyachimbua. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Let's go right now. Mambo vipi bro?
Mambo poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Harakati zikoje?
Harakati fresh yani.
Mishe fresh.
Yeah.
Kwanza mashabiki zako wanataka kutambua upo kimya sana, wanatamani tena kusikia ladha yako. Unazungumziaje kuhusu hilo?
Ni kuambia kwamba soon tu hivi karibuni kuna vitu ambavyo navifanya kwa sababu kuna harakati ambazo zilikuwa zimenibana.
Okay.
Hivyo ikanibidi kwanza nikae kimya kwa sababu kuna new brand ambayo inakuja. Yeah, ikawa imeonekana kwamba itakaa chini ya uongozi wa Max Vocal. Hivyo ikanibidi kwanza nikae kwanza chini kwanza kutengeneza mazingira ya new brand, alafu mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo hivi soon tu nitafanya kazi. Yeah.
New brand ni lebo yako mpya au?
Yeah, ni lebo yangu mpya.
Ko vipi? Sasa hivi umesimamia new brand na sio Killer Music.
Kila Music this is my, yani ile pale naweza kusema kwamba ni familia yangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo pale ni nyumbani, pale ni nyumbani. Kwa hiyo kusema kwamba nisimamie sehemu no. Ni nani Afro Stars ni my new brand na Kila Music pale ni nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo kote kote nipo.
Kote kote upo.
Yeah.
Wapi zaidi?
Kote nipo kwa sababu Afro Stars mimi ni brand yangu na Kila Music ni nyumbani kwangu.
Yaani Afro Stars ni lebo ambayo umepewa usimamie wewe.
Yeah.
Ko Afro Stars na wasanii wangapi?
Afro Stars kuna wasanii watatu.
Yes.
Yeah, yupo Ivani, yupo Frencho na yupo Keimani.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
So Frank Show Kaimani, Frank Show ndo alikuwa Final Music au?
Yeah, Frencho alikuwa Final Music, yeah.
So ameachana Final Music akafuata new brand au inakuwaje? Tueleze.
Ni kwamba unajua siku zote palipo na kitu kizuri lazima watu tufanye kitu kizuri.
Okay.
Yeah, ilionekana kwamba bana tufanye kitu kikubwa cause tukaona kwamba Frencho anapokuja anakuja fresh nini. Na new brand, my new brand mimi sisi nikachukua kitu ambacho kidogo watu hata kama wakikisikia waseme kwamba bwana huyu jamaa amefanya kitu gani, itakuwa haipendezi ya. Kwa hiyo niliamua kwamba niwachukue wale wasanii ambao kidogo wana uelewa wa muziki, niwaweke ndani pale tufanye kitu. Kwa hiyo nikaamua nimchukue Frencho nini, tufanye mambo yani.
Lakini tukiangalia before Frank Show alikuwa Final Music. Na pale Final Music kulikuwa na wasanii wawili, kulikuwa Frank Show pamoja na Monster. Kwa nini usingechukua watu wawili ukamchukua Frank Show peke yake?
I think ni kwamba Monster alienda sehemu nyingine. Kwa hiyo nikaamua nimchukue Frencho yeye peke yake kwa sababu Frencho ndo alikuwa amebaki pale, nikaamua nimchukue wa bro ndio tufanye kazi. Kwa hiyo hivyo.
Kwa Monster aliasi team.
Sijajua ni ya kwao sasa hayo. Yeah.
Poa, kwa hongera kwanza kwa kuchukua jiko la pili.
Yeah, jiko. Asante, asante.
Hivi mtoto wako anaitwa nani tena vile?
Mtoto wangu.
Yes.
Mtoto wangu. Bro, tuachane na hizo mada.
Ah, kwa nini bro?
Tuachane na hizo mada bro.
Ah, kwa nini tusizungumzie mtoto wako na kati ni damu yako bro?
I think kwamba sikutaka kuweka public sana kwamba watu wajue. Yeah, iko hivyo kwamba tuachane na hizo mada yani.
Lakini before ulikuwa ushaoa.
Before naweza nikasema nilikuwa nishaoa, nilikuwa sijaoa kwa sababu sikuweka public, lakini sasa hivi nafikiri watu ndo watajua kwamba Max kaoa yani.
Ah bro, tuweke wazi kwanza kuhusiana na mke wa kwanza. Inakuwaje kwaje hapo Jamaica public?
Unajua siku zote nakwambia kwamba sisi wanaume bana tunakuwa tuna tabia chafu sana, wanawake ndo wanaongeaga hivyo.
Okay.
Ukisikia kwamba eti amempa mwanamke mimba bana, kwa anakuwa na ile hali ya kukatakataa nini, sio poa. Mimi ni kioo cha jamii, mimi ni msanii. Na kila ambacho mimi nakifanya unajua kwamba watu wananitazama, na mtu akinitazama na cheki yule jamaa anafanya kitu gani, mbona bro anazingua sana, amemkataa mtoto, amemkataa mke, kwa nini? Uwezo ukajua sasa Hiyo hapo ni siri yani. Na nikisema kwamba eti niweke public, naweza nikawa nadhalilisha mtoto wa mtu, naweza nikawa nadhalilisha hata familia yake wenda, kwa mfano. Huwezi ukajua. Unaona, kwa moyo hapo nabeba siri ya vitu vingi sana bro.
Kwa umekataa mtoto na mke kabisa.
Sio kukataa, unajua mtu unaweza ukasema kwamba nimekataa na wala sijakataa, sawa? Alikuwepo nyumbani kwetu, alizaa, I think kwamba ameenda kwao, ya ilikuwa iko hivyo, kwa sababu sio makusudi yangu kwamba nilikuwa nimepanga kuishi na yeye. Hii mimi waga naweka public, yani waga sifichi, ni waga naongea.
Yaani ilitokea bahati mbaya tu from nowhere.
Siwezi nikasema bahati mbaya, hakunaga bahati mbaya, kila kitu.
Lakini ulisema eti ukupanga kuwa na yeye eti.
Ya huo ulikuwa sio mpango wangu before kabla. Yani hii hapa ni siri ambayo iko ndani, kwa sababu unajua watu wengi sana walichukizwa na tabia kusema kwamba Max Vocal kamkataa mke na mtoto.
Okay.
Lakini naweza nikaiweka wazi. Sometimes saa zingine naweza nikawa niko sahihi, muda mwingine naweza nikawa nimekosea, kwa sababu hata wakati nilikuwa nimepofuka macho kuna vitu ambavyo niliviweka wazi, watu wengi walinipigia simu wakaniambia bro, huu sio usanii, unafanya kitu gani bro? Huwezi ukaongea vitu public hivyo. Ushaona? Kwa hiyo nikisema kwamba eti niweke wazi, nafikiri kwamba kuna wanawake wengi sana watanichukia, na kuna waliokuwa wananichukia na waliokuwa wananipenda wataniambia bro, yani huo msimamo ambao ulikuwa umesimamia ndo msimamo sahihi. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Eh? Hapo umesema neno fulani ulikuwa umepofuka bro. Ilitokana na nini hiyo hali?
Masuala ya kupofuka nafikiri kwamba watu wengi walijua, niliweka public na watu walijua kwamba nilipofuka kwa sababu gani na nini kilichoweza kutokea. Kwa kile kitu cha kuweka public jambo lile kilisababisha mimi ni yani watu wengi sana wanibezi na watu wa karibu yangu kunichukia wengi sana.
Yes.
Kwa kile kitu mimi sikufurahiwa nacho. Kwa nikaona kwamba hata hii bora nilaumike, lakini nisiongee ukweli, kwa sababu kwanza niliweza kuyaficha mimi yamekaa moyoni makubwa sana. Endapo kwamba hata mtu mwingine akiyasikia anaweza akajiuliza kweli hivi ni kweli au nini?
Kwa Max Vocal alisingiziwa mimba au sio?
I don't know, lakini nafikiri ndio hivyo.
Ndio hivi.
Yeah.
Kwa mtoto alipewa jina la nani?
Sijui.
Ufahamu jina la mtoto wako?
Sijui bro.
Bro, wewe mkali sana. Why ufahamu jina la mtoto na wakati ile ni damu yako bro?
Sasa utajuaje?
Unaniuliza mimi tena?
Si ndo nikuulize wewe, utajuaje kama ni damu yangu?
Ebo, labda ndio unaweza kutuambia kuhusiana na damu yako au sio damu yako. Tuweke wazi bro.
Bro, unajua ni aje? Mtoto ni malaika sawa.
Okay.
Hawa ni wakwako, asio ni wakwako, uwezo ukamtupa. Sawa. Mimi siwezi nikamchukia mtoto, siwezi nikamchukia mwanamke, siwezi nikamchukia mtu.
Okay.
Lakini wanasema kwamba kitu kinaitwa maisha sawa. Wanasema kwamba eti usikosee kuoa sawa, lakini kosea kila kitu bro. I think kuna vitu ambavyo vilikuwa vipo hapo nyuma nikakwambia kwamba siwezi nikaviongelea, ambavyo vilikuwa ni vigumu sana mimi kuviongea. Kwa yule ni mtoto, ni malaika kama mtoto mwingine, na mimi nakuwa na moyo wa ajabu sana. Usipoangalia sasa nikamwambia mama yake nenda unavyoweza kujua, lakini mtoto mwache, naweza nikamlea au nenda naye tu, au wewe njoo kae, ama yani vyovyote vile. Yani mimi huwaga nipo free, nipo huru, lakini kutokana na yale ya kusema kwamba eti mke bro, no.
Kwa pale ulikosea kuoa kabisa.
Sikuoa.
Ulikuwa bali ebo.
Sikuoa. Sikuoa. Sikuoa bro.
Inakuwaje mambo unakataa eti kuoa na kati ulikuwa na mke ndani bro? Tuweke wazi.
Sasa nilikuwa na mke ndani aliyekuwa anajua alikuwa ni wewe, nafikiri na baadhi ya watu tu, lakini in this nafikiri watu wengi sana watajua kwamba Max Vocal ndo ameoa. Ya inakuwa iko hivyo, kwa sababu unajua kuoa ni fahari yangu, ni furaha yangu, kwa sababu nilizaliwa, sherehe ya kwanza kuoa, ya pili kufa ni ya tatu brother.
Kumbe.
Yeah.
Lakini hapo before tulisikia mambo mengi kuwa Max Vocal sijui amechukua jiko, mambrambra nyingi sana hapo. Lakini sasa hivi unasema eti sikuoa. I make sense. No, unaweza kutuambiaje hapo bro?
Naweza nikasema kwamba sikuoa kwa sababu sijui kama nilikuwa nipo kwenye hatua gani ama hali gani. Unajua kuna maisha ya ndoa na kuna maisha ya kawaida. Kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba nilikuwa naishi maisha ya kawaida kwa sababu yani sio kwamba eti sikuwa nimejipanga, no.
Okay.
Yeah. Lakini yale ya kusema kwamba eti niishi na mtu, unajua yani bro, nisikufiche, kuna vitu ambavyo vipo sawa, havihitajiki mimi kuongea. Najua kwamba unanichimba, unataka niongee, sasa mimi siwezi kuongea.
No, sikuchimbi.
Unataka niongee, sasa mimi siwezi nikaongea.
Yes, mashabiki zako wanatamani wafahamu kweli wana mambo kuhusiana na msanii wao Max Vocal.
Watakuja kuyajua siku moja. Tunafikiri kwamba maisha ni taratibu taratibu, so kila kitu ndo niweke public, kwa sababu kuna jambo ambalo niliweka public hapo awali iliniletea utata sana. Kwa hiyo hata haya hivi nitaishia tu nipigwe mawe, watu waniongelee vingi sana. Unajua msanii ni kuongelewa vingi tu, utaongelewa mabaya, mazuri, haya na lile, poa, kila kitu mimi nitakipokea, lakini siwezi nikafanya kufanya mdhalilisho kwa mtoto wa mtu ama mtu. Siwezi nikafanya kitu kama hiyo.
Aso unazalilisha si damu yako lakini
Kwenye kudhalilisha, unajua kudhalilisha, Ukiongea ukweli wa kitu fulani unaweza kuwa unamchafulia mtu jina, sawa? Kana kwamba ukweli ulionao wewe ukauweka wazi, alafu watu wakisikia wanasema ina maana kumbe ndo hivi jamaa alikuwa yupo sahihi, ushaona? Alafu watu wakamuona mtu mwingine vibaya. Kwa mimi hicho kitu mimi sitaki yani.
Unataka uchukuliwe wewe mbaya tu.
Ya, kama watanichukulia vibaya poa, kama watanichukulia fresh poa, lakini mimi sitaki kumuongelea mtoto wa mtu vibaya ama kuongea kibaya kwa sababu ya mtu, no.
Ila mke wako ni mwema, amesafikana.
Mwema, naweza nikasema ni mwema, sijui kama sio mwema, sijui, sielewi yani.
Ebo, tena umekubali kuwa ni mke wako bro. Inakuwaje mambo? Tuweke wazi tu.
Nimekwambia kwamba sijui, sielewi kama ni mwema ama ni mwema, sielewi, sijui.
Lakini ile ni damu yako.
Utajuaje?
Wewe ndo unatakiwa kutuweka wazi kama ni damu yako au la.
Utajuaje? Sijui brother, sijui. Sio, si naweza nikasema sio, naweza nikasema ndio, lakini sijui na sio kweli.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, Max Vocal anasema kuwa bado yupo, Wafaransa wanasema entre parenthèses, atambue kuwa mtoto ni wake au sio wa kwake, kama alikuwa ameoa au hajaoa, sasa hivi ndo amechukua jiko kamili. Kwa mke wako sasa hivi anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Elena
Mke wako wa pili, wa kwanza?
wa kwanza.
Ah, wa kwanza tena bro.
Yeah.
Ah, inakuwaje mambo? Au wa pili?
Hamna brother.
Ule aliyeenda ni mzazi mwenzako au mke wako?
Naweza nikasema kwamba ni mzazi mwenzangu.
Ebo, na ulisema eti damu yako, hujui kama ni damu yako au sio damu yako?
Sasa si ndo kazalia mikononi mwangu sasa, unajua?
Yes.
Kazalia alikuwa yupo kwetu. Sasa mimi siwezi nikasema kwamba eti she is my wife. Kwa upande wangu mimi hapana.
Alikuwa
Alikuwa tu ni mwanamke, so naweza nikasema kwamba
mambo hifadhi.
bro, mbona ni chimba sana hisi. Unajua haya mambo mimi sitaki kuweka public. Yaani sitaki kuweka public because ni life fulani ambayo nimepitia ambayo ilikuwa ni ya kuchanganya changanya vichwa vya watu, cause kila mtu alikuwa na la kwake la kuongea. Kwa hiyo sikutaka kuweka public sana kwa sababu huwezi ukajua kwamba mtu anafikiria nini kwa ajili yako bro. Lakini tuseme kwamba yeah, yule mwanamke ni mwanamke ambaye anajielewa, ni mwanamke ambaye anajua nini jinsi gani ya kuishi, sawa. Lakini naweza nikasema kwamba Mungu amjalie kule aliko, nimuombee, na siwezi nikamtakia mabaya, hapana. Ila yale ambayo amenikuta ndani, kelele ambazo zilikuwepo, naweza nikasema kwamba ni shukrani kwa upande wangu, kwa sababu nilibeba mizigo mingi sana na watu hawakujua kwa nini mimi nilikuwa nikifanya vile, lakini sitaki kuyaweka wazi. No, sitaki kuyaweka wazi kwa sababu unajua unapokaa kimya watu wanajiuliza vingi sana. Mimi nataka watu wajiulize kwa nini alifanyaga vile. Mimi ni kioo cha jamii bro, siwezi nikafanya fanya vitu vya kijinga tu kwa sababu eti kwamba mimi napenda ujana. Hataki kuoa, sababu mbona nimeoa leo?
Okay.
Yeah, mbona nimeoa leo?
Umeoa leo?
Mbona nimeoa sasa? Hataki kuoa, mbona nimeoa?
Okay.
Asante.
Unachukua mke wa pili.
Mke wa pili kivipi brother? Achana na hayo, tuachane na hayo ya mke wa pili, sijui mke wa kwanza. Nafikiri kwamba mimi hapa ndo nimeoa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba huyu mwanamke nilionaye ndo mwanamke ambaye mimi namjua. Basi.
Kwa ule aliingia kwenye mbavu tu.
Siwezi nikaelewa, sijui.
Ulikuwa umjui kabisa.
Bro, nafikiri unanichimba sana, unataka ujue vitu.
Kwanza alikuwa anaitwa nani vile? Jina limekupotea au?
Ya, jina limenipotea hapa.
Dao, inawezekana mwanamke amekufanyia maovu sana bro, mpaka jina limekupotea la mzazi mwenzako. Ah, sio madogo hayo.
Alikuwa anaitwa Marie.
Mari.
Ya.
Jamani, mbona kama jina takatifu takatifu alafu inakuwaje hayo mambo bro eh?
Utajuaje brother? Achana na hayo.
Mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa nani?
Ebo, unasema mpaka jina la mtoto wako?
Labda nimuulize mama yangu sasa. Yeah.
Yaani baba mtu hajui jina la mtoto wake. Inawezekana vipi hilo bro?
Ngoja kwanza nikumbuke vizuri. Unajua mimi hivyo vitu vilinichanganya sana kichwa. Kwa hiyo nilikuwa naishi maisha ambayo sikuwa natarajia mimi kuishi kwanza.
Eh?
Yaani ni vitu ambavyo vilinisumbua, yani vilinisababisha mimi niishi maisha ambayo ni kidogo ni maisha ya yani kubadilisha maisha, mfumo wa maisha yangu. Kwa hiyo sikuwa naelewa naishi vipi. Hata unaweza ukaniuliza jina la mtu fulani naweza nikashindwa kulielewa. Unajua mpaka ilifika mpaka nikapoteza channel yangu.
Okay.
Nikapoteza email, yani email yangu, password yangu.
Kasahau kabisa.
Nikasahau.
Do, umesahau mpaka jina la mtoto wako.
Kwa ni sasa hiyo inatokana na nini brother?
Okay.
Ni jambo la kawaida tu.
Kwa channel email ina thamani kushinda mtoto wako.
Nafikiri channel email ni kitu ambacho nilikuwa nimekutana nacho toka muda mrefu. Na mtoto ni mtoto brother, tuwezi tukamkataa. Maana nimekwambia kwamba eti sijui kama ni wangu, sijui kama sio wangu, amezaliwa mikononi mwangu, lakini mimi hapa kuna siri ambayo siwezi nikaiongea. Kwa hiyo iko tuachane na hiyo mada.
No, kwa nini bro? Mbona mada ni nzuri tu hii. Afu mke wako mahali alipo anatamani kuisikia na asikie neno moja ya faraja kutoka kwako tu.
Neno moja la faraja ni kumwambia kwamba mimi sijamchukia, simchukii mtoto wake, akiwa kama vile mtoto wangu naweza nikasema hivi ya sijawachukia wote.
Sio mtoto wako
Nawapenda, sisi ni binadamu, inatakiwa tupendane.
Unapenda kama mke wako vile.
Hapana. Kama mke wangu bro, sasa angelikuwa yuko ndani wewe.
Ikiwezekana unaweza kumchukua tena.
No.
Why bro?
I can't. Siwezi nikarudia maisha ambayo niliyaishi hapo nyuma brother.
Yaani unahisi uliishi maisha ya tabu sana hapo nyuma.
Yeah, naweza nikasema hivyo. Mpaka inafika channel yangu nakuja kuipoteza brother, unafikiri ni kitu cha mchezo. Nimepigania pale, kuna mamilioni ya pesa ya watu yamekaa pale bro. Nafikiri kuna track karibuni 4 hivi. Na kila track unasikia bwana gharama yake shilingi 800,000, 700,000, 600,000. Kwa pale kuna mamilioni ya pesa bro, lakini ilipotea kutokana na mazingira, yani kichwa kilikuwa kipopoa. Unasikia Max Vocal mbona amekuwa kama vile kichaa eleweki, yule jamaa amekuaje? Unaona, ni kutokana na yale maisha ambayo alikuwa ameenda hivyo tu, yani ilikuwa sieleweki wengi sana.
Ya kuja kupewa mke wako.
Shada hiyo mada brother.
Bro, mbona mada tu inaeleweka sana ili mke wako mahali alipo ajisikie faraja. Neno lako tu, maneno yako ndo atamfanya ajisikie faraja yeye na mwanae kule, sijui Max Vocal anatupenda sana jamani.
Afarijike au sio? Nawapenda sana. Cha kuambia kwamba bwana mimi nawapenda sana, nawapenda sijawachukia, nawapenda. Sisi ni binadamu bana, cause huenda nilikukosea kwenye maisha yako, utanisamehe sana. Na kwa wewe yale ambayo umenikosea mimi nitakusamehe. Unajua sisi ni binadamu, hakuna aliyekamilika, no. Kila mmoja ana 2% za usahihi, zote ni za ukosefu. Kwa hiyo ndio hivyo mama wangu, utanisamehe but I'm so sorry, na mwanao nisamehe kama vile mwanangu naweza nikasema iko hivyo yani.
Kwa kumrudia hauwezi tena.
I can't no.
Kurudia matapishi, yani kama matapishi vile.
Sio matapishi. Mtu huwezi ukamuita matapishi brother. Ni mtu tu.
So unasema huwezi.
Siwezi ya.
Da shemeji huko kauli hiyo sina mkatisha tamaa vile.
Amna, sio kumkatisha tamaa. Wewe utajuaje? Utajuaje? Unaweza nikamrudia. Naweza nikasema siwezi leo na kesho nikamrudia. Unajuaje sasa? Ndio maana nikakwambia siwezi, lakini uelewe kwanza. Ndio maana nikakwambia kwamba madai achana nayo brother. Yaani hapa kuna vitu vingi ambavyo mimi sitaki kuviongea. Kwa hiyo unatamani mimi niviongee lakini siwezi kuviongea.
Hiyo ambayo unatamani wewe kuongea ndo mpenzi mtazamaji na mke wako kwa ujumla anapenda kulisikia ili afarijike moyoni bro.
Napenda kusikia.
Yes.
Basi cha kuambia ni kwamba mimi nawapenda tu. Nawathamini na wajali. Akinijia siwezi nikamkimbia, akinijia siwezi nikamtukana, akinijia siwezi nikampiga.
Tampokea kwa shangwe na vigelegele kama busu matakatifu.
Nitampokea. Nitampokea kama binadamu mwingine. Hapana, si mabusu brother. Wewe vipi?
Ili busu salamu tu.
Salamu kwa wapi? Kwa hapa kwetu.
Yes, popote.
Ukimkisa hata mama yako hapa hivi unasikia unamwona shimo la nyake huo. Utakucheza. Sasa kibembe.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tunazidi kupiga soda na Max Vocal. Bwana, kuna issue nyingine kuhusiana na safari ya kuondoka kwa Emoda Yellow Bill. Kwenye wimbo wake ule wa kumwaga ulikuwemo ndani mle, lakini haukuwepo siku ya shooting. Inakuwaje hayo mambo?
Kwanza naweza nikasema kwanza brother nisamehe sana. Kutokana na siku moja anaondoka ni siku ambayo niliumwa. Tena niliumwa vibaya sana kwa sababu ilikuwa inatakiwa niende asubuhi, niamke asubuhi mimi. Lakini niliamkia hospitalini kwenda kutibiwa.
Baada ya kuamkia kwenda kumwaga ukaamkia hospitalini.
Bro, nilikuwa niko vibaya. Yaani nisingeweza. Kwanza ningeenda kufanya nini? Unajua mtu akiwa yupo nje na ukawaida wake huaga amekaa kaa ki style style fulani hivi. Yaani nilikuwa sijielewi yani mapigo yangu kama naishije yani. Kwa hiyo mazingira hayo yalinisababisha mimi nijisikie vibaya kwanza kutokumsindikiza brother. Ila bro, yani huko ulipo utanisamehe sana kakaangu kwa sababu sikutimiza wajibu wangu, ila nilikuwa nimeshaanza kuyatimiza kutokana na hata ngoma nilienda nikakufanyia kakaangu, lakini siku ya kwenda kusindikiza tu nilishindwa kutokea, magonjwa yalinisumbua sana.
Vipi wana anasemaje?
Nani?
Kila Music.
Kila music pako safi.
Siku nyingi hatujasikia ngoma yenu mkiwa pamoja. Tuambiaje kuhusu hilo?
Mtaisikiaga.
Tutasikiaga ila haitatokeaga.
Ikitokeaga.
Kwa mfano,
Ikitokeaga.
yani sio leo au kesho
Muda wote ule yani. Inaweza ikawa ni leo jioni, kesho yake au mwaka kesho, ikitokeaga yani.
au mwaka kesho, yani ikitokeaga.
Huwezi ukaelewa ya.
Kuna changamoto gani kati ya wewe na Killer Music? Kwa sababu before tulisikia kuwa Max Vocal ameondoka Killer Music. Unatuambiaje kuhusu hilo?
Yeah, niliondoka Killer Music, wale ni wana. Siwezi nikasema kwamba eti niliondoka Killer Music labda nilikuwa nimegombana nao, hapana. Bali kuna action ambazo zilikuwa zimetokea tu ambazo zilikuwa ni chafu chafu. Na sasa hivi tupo fresh, yani tupo sawa. Kwa sababu tunaongea kawaida. Kwa ndio maana nasema kwamba yani itatokeaga, huenda watu wanaweza kasikia muziki wetu tukifanya kwa pamoja au isitokeage, yani uwezo ukaelewa nini tunafanya.
Isitokeage kabisa.
Yeah.
Kwa nini wakati nyote ni wana mwanangu?
Yeah, waga ipo hivyo kwa sababu si unajua hizi hapa ni project na hizi hapa ni kazi za muziki. Kwa kila msanii anakuwa na mafikirio yake yani. Uwezo ukaelewa tunafanya kitu gani. Kwa hiyo itabidi iwe surprise kwa watu kwamba tunafanya kwa pamoja au niko Max Vocal kama mimi yani. Inakuwa iko hivyo.
Da. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Cha kuambia mashabiki bana ni kwamba Max hii ni kusema kwamba sijakaa kimya, bado nazidi kufanya, nipo kwenye game. Nilikuwa bado nimekaa kimya kutokana na mzigo ambao nilikuwa nimetuishiwa, kana kwamba my new brand ni Afro Stars Music ndio ambao sasa hivi ipo chini ya Max Vocal, na ni kusema kwamba sijakaa kimya, bado nipo na nitazidi kufanya. Nawapenda sana na mzidi kusubscribe na kufuatilia hata ETV ya Alexander Arthur. Asante sana.
Alexander TV for professional update.